Na ndio mimi nauliza hawa vijana, muko na nafasi ya kufanya biashara, muko na nafasi ya kufanya kazi katika mitandao na ile ICT hubs yote tunatengeneza Kenya. Tunataka nyinyi kama vijana wa Kenya mtumie hiyo nafasi kujisimamia, kufanya kazi. Nikiongea na nyinyi saa hizi, wale vijana ambao tayari wanafanya kazi katika digital job ecosystem ni vijana 330,000, na mipango yetu, when we complete the ICT hubs we are building, when we extend the fiber optic through the Kenya Power Transmission lines to every ward and every constituency and every part of Kenya, we want to grow the digital jobs infrastructure and grow the jobs from the 330 to 1 million jobs next year. Na mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, don't miss this opportunity. Vijana wa Siaya, mnanisikiza? Vijana wa Siaya hoye! Vijana wa Bondo hoye! Vijana wa Kenya hoye! And therefore, I want to ask the young people of Kenya, musikubali mwanasiasa yeyote awatumie, atumie akili zenu, atumie nguvu zenu, ati kupigana vita, ati kutafutia yeye kura. Wewe pia ujitumie nafasi hii kujitafutia nafasi ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kujisimamia wewe na familia yako. Vijana hoye! Mnanisikiza vijana? Kwa hivyo, as I preside over this very important function here in Bondo, where we are creating opportunities for the young people of Kenya, I want to tell every young person in the Republic of Kenya, you are the asset that will build this nation. You are the asset that will change our nation. Your energy, your knowledge, your talent, your expertise is the one that is going to drive this country to a first world country if we deploy it appropriately and if you take advantage of the opportunities we are creating. And therefore, I want to say this as I conclude to the young people of the Republic of Kenya and to every Kenyan. This is our nation. We must build it together. And we have the opportunity to transform our nation if we work together. I want to ask you, tumekubaliana hatutaki tena kufanya siasa ya migawanyiko, hatutaki kufanya siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya ubaguzi. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya kwa sababu umoja ni nguvu, na tukiungana vile tumekubaliana kwamba serikali yetu ya broad based ambayo inajumuisha jamii zote za Kenya na kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi tena. That is the future of our nation. When Kenyans work together, when citizens of this great nation, when people from different political formations work together, that is how we are going to transform our nation to a first world country. Vile Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga ametueleza ya kwamba hiyo barabara ya kuunganisha Wakenya, ya kufanya kazi pamoja, ya kuhakikisha kwamba vijana wako na nafasi ya ajira, hiyo ndio barabara itatufikisha.